Simama mbele ya viongozi wetu wa taifa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, waheshimiwa viongozi wa serikali mliohudhuria na waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, na waheshimiwa waumini na wageni mlioalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii adhimu ya kushiriki tukio hili la kihistoria. Uzinduzi wa nyumba ya Bwana ni jambo la kiroho, tena ni jambo la kijamii na la kitaifa. Natoa pia shukrani za dhati kwa uwepo wako Mheshimiwa Rais kwa jambo hili linaloonyesha uzito unaoliweka taifa letu katika misingi ya kumcha Mungu, kuhudhuria kwako katika jambo hili. Kanisa, Mheshimiwa Rais, ni taa ya jamii. Kanisa si jengo tu, ni kituo cha maadili, ni shule ya maisha, ni hospitali ya nafsi za Watanzania. Kanisa na ni taa katika giza la dunia hii. Tunasoma, Mheshimiwa Rais, katika kitabu cha Zaburi 119 na mstari ule wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Tunapozindua kanisa leo, tunawasha mwanga wa matumaini kwa Watanzania na jamii yetu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Baba Askofu Danson Maboya kusimama imara katika mapito mbalimbali aliyopitia Mtume Mwamposa, na hata imepelekea leo hii tumekusanyika kwa ajili ya uzinduzi wa jambo hili. Mungu ambariki sana Baba Askofu, ambaye pia Mheshimiwa Rais, huyu si Baba Askofu tu wa kanisa hili Maboya, bali katika mitume wa kweli. Ukituuliza wanatheolojia, Maboya ni mtume wa kweli kwa kazi zake. Mimi mwenyewe nasimama hapa, alifanya utume katika kanisa langu na ndio nikasimama. Unajua sisi wanatheolojia, mtume akipita basi una uhakika wa kusimama. Alipita pale akafanya mambo makubwa na mpaka leo tumesimama. Kwa kanisa na serikali, Mheshimiwa Rais, ningelipenda kusema tu tunaamini kuwa serikali na kanisa ni washirika muhimu. Serikali huleta maendeleo ya mwili, lakini kanisa huleta maendeleo ya roho na maadili. Kanisa linachangia sana maadili kwa Watanzania. Tukishirikiana tunajenga taifa lenye haki, serikali na dini. Amani na hofu ya Mungu inakuwa katika taifa, watu wanakuwa na hofu ya Mungu na vituko vinapungua. Biblia inasema katika Methali 14 mstari wa 34 inatufundisha kuwa haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Mheshimiwa Rais, uwepo wako hapa si wa kawaida, ni ujumbe mzito kuwa taifa hili la Tanzania linaongozwa chini ya hofu ya Mungu. Tunakuombea hekima kama ya Suleiman, na tena tunakuombea ulinzi kama ule aliyoupata Mfalme Daudi, na moyo wa haki kama vile Alivyopata Nabii Nehemia. Wito wangu, napenda kutoa wito kwa jamii. Hebu tulitumie kanisa hili kama kivuli cha mabadiliko, pawe mahali pa maombi, mafundisho, upatanisho na upendo katika dunia yenye majaribu mengi. Bwana ndiye kimbilio letu. Kwa hiyo tunapozindua kanisa hili leo, tunalitenga kama madhabahu ya matumaini kwa vizazi vingi, kama Baba Askofu Maboya alivyosema. Mungu abariki taifa hili, Mungu ambariki rais wetu, na Mungu akubariki rais wetu na wote tuliohudhuria neema hii ya mabadiliko. Tuanzie hapa, tuende na mabadiliko. Na Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki nyote.